Suala zima la Burna Boy African Giant kutokuwa na uwezo wa kusababisha ujauzito limekuwa ni gumzo sasa hivi mjini kutokana na kwamba Burna Boy mwenyewe ameweza kujibu juu ya tuhuma hizi, lakini pia mwanamke wake ambaye aliachana naye Burna Boy, moja kati ya ex zake, amejibu kwamba hii ndiyo sababu kubwa ambayo ilimpelekea yeye kumpiga chini blaza yetu ambaye tunaamini yuko na pesa nyingi, lakini uwezo wa kusababisha ujauzito kwa wanawake imekuwa ni ngumu kwa maex zake kadhaa ambao wamekuwa wakifunguka. Lakini leo nitakuwa na majibu ya ex wake mmoja huyu ambaye amekuja kuzungumza wazi kabisa kwenye mtandao wake wa kijamii na akikonfesi wazi kwamba sababu moja ambayo ilimpelekea yeye kumwacha African Giant Burna Boy ni pamoja na yeye kushindwa kumsababishia ujauzito, lakini pili kushindwa kabisa kuhendo ama kumridhisha kwenye swala zima la tendo la ndoa. E bana, kidogo hizi mambo ni heavy. Ningetamani pia unijulishe kwa upande wako, kipi ni bora kwa sasa kati ya kupata pesa na ukashindwa kusababisha ujauzito au kushindwa kabisa kumridhisha mwanamke wako eti kwa sababu tu una pesa. Lakini pili, ni bora ukakosa hiyo jambo la kwanza ambalo nimezungumza, ubaki na pesa au ni bora ukose pesa lakini hivi vitu vingine vikaenda sawa, ukawa na uwezo wa kupata familia na vitu vingine kibao vikaweza kukaa kwa upande wako. Burna Boy amepata bahati ya kumiliki pesa nyingi sana, lakini hiyo ni kwanza. Kama haitoshi ya kumiliki pesa nyingi, amepata bahati pia ya kuwa mtu maarufu. Hivi ndio vitu ambavyo watu wengi huvipenda duniani. Kwanza watu hutafuta umaarufu, lakini pili watu hutafuta pesa, na ukitafuta pesa pia utatamani ujulikane na jamii, unafanyaje hapa duniani. Yaani watu hupenda sana kujua kwamba hapa duniani mchango wake ni upi, yeye kama yeye. Sasa na hizi ndio baadhi ya mambo ambazo dada zetu wengi huzipenda hapa duniani, lakini imekuwa ni tofauti kwa African Giant huyu kwa sababu swala zima la kupata pesa na umaarufu kwake limekuwa kitu cha kawaida tu, lakini swala zima sasa la kupata mtoto imekuwa ni story nyingine. Ndio maana siku hizi ukipita kwenye mitandao za kijamii, matangazo ambayo yanaongoza pale utakutana ni nguvu za kiume tu. Sijajua tuna matatizo gani, lakini hizi mambo za familia kwa ndugu yangu Burna Boy imekuwa ni gumzo kidogo, kwa sababu hajui kama ni kweli atapata mrisi wa familia zake au ndio basi kupata mrisi ambaye anaweza akamiliki hizi mali zake. Bana, labda nidhame tu hapa kwa mujibu wa chanzo cha habari ambayo kilipata bahati ya kufuatilia hili jambo ambacho sitataja jina lake, nikupe hii habari kiundani zaidi. Bana, headlines nyingine kwa sasa ni kumhusu jamaa yangu Giant huyu Burna Boy na mpenzi wake wa zamani, ex wake ambaye anajulikana kama Chevron Doni, ambaye kupitia Insta story yake ameamua kuweka hadharani sababu kubwa iliyomfanya kuachana na hitmaker huyo wa ngoma ya Last Last anaitwa Burna Boy. Na hapa pia bana, mrembo huyo mwenye figa matata, ukimtizama kiukweli unasema Burna Boy ilikupelekea nini ukamwacha mtoto hapa? Au ndio hizi wanasemaga maumbo haya bana na mionekano huwa haisaidii kwenye mahusiano. Nje inavutia, lakini usipokuwa na vitu fulani it's better than kuwa navyo kakosa umbo. Mimi sijui. Hapa mbele bana ameendelea kusema hivyo kwamba mrembo huyu mwenye figa matata amedai kuwa alifikia uamuzi wa kuachana na Burna Boy kwa kuwa African Giant huyu bwana hakuweza kumfanya kuwa mama katika kipindi cha miaka 3 ya uchumba wao na hakuwa na uwezo. Kwa hivyo sikutaka kutaja sababu hapo awali, lakini lazima niseme African Giant ni mtu asiye na uwezo. Hivi ndivyo anavyosema dada huyu kwamba mwanzo aliona iwe siri, lakini sasa hivi ameona isiwe kesi. Anasema kwa hiyo, anasema nilimwacha kwa sababu hakuweza kunipa mtoto, na hivi ndivyo alivyoandika kwenye Insta story yake. Hata hivyo, Burna Boy hakuwa nyuma kujibu shutuma hizo, ambapo naye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, no ni Snapchat, ameandika hivi: Burna Boy, hili ndio jibu la mwanaume. Bana. Burna Boy anasema sawa, mimi ni sokwe nisiye na nguvu za kiume, lakini nina pesa. Ejawe. Nafikiri utaelewa kwa nini mwanzo nilikuuliza hilo swali kwamba ni kipi bora kwenye maisha yako, ukose mtoto lakini uwe na pesa, Ama uwe na pesa lakini usiwe na uwezo wa kupata watoto. Hiki ndicho alichokichagua Burna Boy. Yeye anasema ni kweli hakuweza kumpatia ujauzito lakini ana pesa. Mwanadada ukimfuatilia kiundani anazungumza pia kwamba jamani, kama hata uwezo wa kumridhisha kwenye tendo zima imekuwa kama vitu haviendi hivi kivile. Bana, sijajua tatizo ni nini kwa Burna Boy mpaka sasa hivi kushindwa kusababisha ama kutunga ujauzito, lakini hivi ndivyo alivyotujuza kwamba yeye anachoangalia kwamba hana uwezo huo lakini pesa ipo. Bana, juu ya stori za Burna Boy kushindwa kusababisha ujauzito tumezisikia mara nyingi, na ni kweli huyu mwanamke amekuwa kwenye mahusiano muda mrefu, kwa hiyo ameona miaka 3 sio kitu kidogo, miaka 3 without nothing, bila kitu chochote kwenye swala zima la ndoa inakuwa kama ni kitu kizito hivi. Bwana, mama alitoka kapa, yani muda wote wakaona bana, mimi sina shida na pesa, na shida na watoto, maanake ikitokea umekufa leo ndugu zako hawatanielewa, lakini nikiwa na watoto ndo naonekana mtu. Basi wewe itizame Hot Chamber. Mimi nitarudi kukujuza, niko na habari nyingine kali sana ningetamani uifahamu. Naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.